Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa muallimana wa wasilatina ila rabbina sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam khatamil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tunaendelea na mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba uliobeba neema nyingi sana, mwezi ambao kwamba ni wa maghfira, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amimina msamaha wake kwa waja wake. Bila shaka ni mwezi mtukufu sana ambao tuko nayo. Ni wajibu juu yetu sisi Waislamu tuukumbatie mwezi kama huu, tuupatilize kwa ibada, kwa shahada, kwa swala, kwa adhkar na kufanya kila mazuri ili tuweze kupata radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutajaribu inshallah taala kuzungumzia fadhila na ubora unaopatikana katika mwezi wa Ramadhani. Ni fadhila gani ambazo kwamba zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ndugu zangu Waislamu, tufahamu kwamba wema waliotangulia, masahaba waliotangulia, waliufahamu kwamba Ramadhani ni mwezi mtukufu sana, na walikuwa wakimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafikishie mwezi wa Ramadhani ikiwa bado Ramadhani bado miezi 6. Yani ukifika mfungo 6, maswahaba walikuwa dua zao sana ni kumwomba Mwenyezi Mungu awafikishie Ramadhani. Hii ni kuonyesha kwamba walielewa na walitambua faida na fadhila zinazopatikana katika mwezi wa Ramadhani. Katika faida, ndugu zangu, ambazo zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaisimulia Imam al-Bukhari na Imamu Muslim katika sahihi zao kutoka kwa Abi Huraira, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadhan, yoyote atakayefunga mwezi wa Ramadhan, imanan wa ihtisaban, ilhali ya kuwa na imani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukawa unafunga ukijua ni imani, una imani kwamba ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe unaitekeleza imani kama hiyo. Wahtisaban, na kutarajia thawabu, kutarajia ujira mzuri kutoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man sama ramadhanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Faida yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhan akiwa na iman na akiwa na matarajio mazuri kutafuta thawabu zake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu atamfutia madhambi yake. Hii ni katika faida moja kubwa ambayo Muislamu yuaipata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo ndugu yangu, si mwezi kama miezi mingine. Huu ni mwezi wa kipekee, Ni mwezi ambao kwamba una fadhila na neema nyingi. Ni haki yako ndugu yangu ujipatilize, ujipotolee, ufanye bidii ili uweze kukusanya neema na fadhila kama hizi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, man sama Ramadhana, yoyote atakaye funga mwezi mtukufu wa Ramadhan imanan, ile hali ya kuwa na iman, wahtisaban, na kutarajia thawabu, basi ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehea mja kama huyu madhambi yake yaliyotangulia. Hii ni faida ambayo yapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hadithi hii anaisumulia Imam Muslim kwa nambari 760. Vile vile katika faida inayopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni takfiru dhunub, watu kufutiwa madhambi. Leo kila mmoja ana madhambi mengi, ndugu zangu, tumezungukwa na madhambi sampuli tofauti, lakini tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ndio mwezi wa Muislamu kufutiwa dhambi zake. Ukitaka dhambi zako zifutiwe ndugu yangu, ni hii Ramadhan ambayo wewe uko leo hujui kwamba utaimaliza hiyo Ramadhani yenyewe ama huimalizi. Kwa hiyo ni haki yako ufanye bidii ndugu Muislamu, umwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umlilie Allah Jalla Jalalu awe ni mwenye kukusamehea madhambi yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anayosimulia al-Imam Muslim kwa nambari 233 asema Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, aljum'atu ila aljumaa, Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine. Ama hadithi inasema as-salawatul khams, zile swala tano zile tunazoswali, dhuhuri, fajri, dhuhuri, asri, magharib, isha, swala tano kama zile, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila swala inapokuja huwa anatufutia madhambi yetu. Waljumaatu ila aljumaa, na vile vile Ijumaa mpaka Ijumaa, Ijumaa inapokuja mpaka Ijumaa nyingine, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya Ijumaa huwa hakuna madhambi pale anawafutia waja wake. Vile vile wa Ramadhanun ila Ramadhan, na hii ndio mahalu shahid, ndio sehemu tunayoitaka sisi. Ramadhanun ila Ramadhan, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inapofika Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, basi mukaffiratun lima bainahunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inafuta madhambi kati ya Ramadhani ile iliyopita na Ramadhani hii iliyokuja. Angalia faida ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio sababu ya kufutiwa madhambi yako ewe ndugu Muislamu. Lakini idha tunibatil kabair, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwa sharti mtu awe ni mwenye kujiepusha na yale madhambi makubwa, madhambi makubwa mazito ambayo yanampeleka Muislamu katika ushirikina na katika mambo mengine ambayo ni katika madhambi makubwa kama yanavyojulikana. Lakini bila ya hivyo lazima tuelewe kwamba faida ya Ramadhani moja wapo ni Waislamu kufutiwa madhambi yao. Mukaffiratun lima bainahunna, inafuta madhambi kati ya Ramadhani iliyopita na Ramadhani hii iliyokuja. Basi kwa baraka ya Ramadhani, kwa utukufu wa mwezi wa Ramadhani, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anawafutia waja wake madhambi. Kwa hivyo ni mwezi, ndugu yangu, usilale, usicheze, ni haki yako ufanye bidii kuleta istighfari sana na kumwomba Mwenyezi Mungu sana awe ni mwenye kukusamehea madhambi yako. Katika faida nyingine ambayo tunaipata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakati mmoja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapanda mimbar. Alipokuwa yuwapanda mimbar, akawa yuwasema amin. Kipanda ile mimbar zina daraja tatu. Daraja ya kwanza akasema amin, na daraja ya pili akasema amin, na daraja ya tatu pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema amin. Maswahaba ni jambo geni wameliona kwa Mtume Muhammad, hawajawahi liona hili. Wakamuuliza, ya Rasulullah, Tumesikia mambo leo ambayo kwamba hatujawahi sikia sisi maisha yetu. Wewe leo katika ulipokuwa unahutubu umesema amin mara tatu. Kwa nini ya Rasulullah? Masahaba walikuwa ni watu wana himma, wana bidii kuiga sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawajibu akawaambia, atani Jibrilun, pale nilipokuwa napanda mimbar kuhutubu, Jibril alinikujia, alinifuata Jibril akanambia, yuko mbali mtu ambaye kwamba man adraka Ramadhan falam yughfar lahu, bauda rajulun man adraka Ramadhan falam yughfar lahu, yuko mbali mtu na rehma za Mwenyezi Mungu, amehasirika kwa lugha nyingine, ameharibikiwa kwa lugha nyingine, amepoteza chance yule ambaye kwamba Ramadhani imemwingilia, imemfikia Ramadhani na hakupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo Bwana Mtume anasema yuko mbali, amehasirika huyo, ameumia, kapata hasara kubwa, mtu ambaye kwamba mwezi wa Ramadhani umemfikia na akawa hakupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika utukufu wa mwezi wa Ramadhani, katika fadhila zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi aliyoipokea Abi Umama, aliyoitaja Abi Umama, aliyoipokea Imamu Ibn Hibban na maimamu wengine wengi, hata al-Imamu al-Albani pia ameitaja katika kitabu chake Sahihu Targhib wa Tarhib, asema lillahi inda kulli fitrin utaqaun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana kila siku ana watu huwa anawaacha huri na moto wa Jahannam kila siku ya Ramadhani. Basi wakati pale watu wanapofuturu, kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaepusha kando na moto wa Jahannam. Kuna watu, hii ni kila Ramadhani, kila usiku wa Ramadhani. Mkumbuke kwamba kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana waja wake special huwa anawaepusha na moto wa Jahannam. Ndugu Muislamu, iweje ikiwa siku 30 ya Ramadhani iwe wewe na mimi hatutokuwemo ndani huko? Itakuwa ni hasara kubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tuitafute ama tuutafute huu msamaha, tuzitafute hizi rehma za Mwenyezi Mungu ili na sisi tuwe katika wale watakaoepushwa na Jahannam, watakaowekwa mbali na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndugu yangu, hayapatikani katika mwezi mwingine, yapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ni haki yako ndugu Muislamu ufanye bidii kutafuta kheri kama hizi, ufanye bidii sana kumlilia Mola wako, kuleta toba, kuleta istighfar, kusoma adhkar, kusoma Qur'an kwa wingi, ili na wewe uingie katika lile grupu la wale watu watakaoepushwa na moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu tujalie na sisi tuwe ndani yao insha Allahu Taala. Katika utukufu na faida inayopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni swala muhimu, nao ni salatu tarawih. Swala hii Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake aliyoipokea Imamu Muslim vile vile na Imamu al-Bukhari kasema, man qama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yule yoyote ambaye kwamba atasimama katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, utasimama usiku ufanya ibada, basi faida yake Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Mwenyezi Mungu anakusamehea madhambi yako, ndugu Muislamu. Al-Imamu Muslim rahimahullah katika kuisherehea hadithi kama hii asema, almuradu biqiyami Ramadhan salatu tarawih, asema muradi ama maana ya kiamu kusimama katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni ile salatu tarawih, ile swala ambayo inapatikana ndani ya Ramadhan nao inaitwa salatu tarawih.
Swala hii ndugu zangu ni swala tukufu, ni swala ambayo kwamba ina fadhila nyingi, ina baraka nyingi, ina neema nyingi. Tosheka na maneno yake Bwana Mtume aliposema, man qama ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yeyote atakayeswali katika usiku wa Ramadhan tarawih, basi mtu kama yule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehea madhambi yake. Ili tuweze kupata faida zaidi, ndugu zangu, tusimame kidogo hapa tuieleze hii tarawehe ni swala gani na huwa yasaliwa vipi, kwa faida yetu sisi wenyewe na faida ya kila atakayesikia insha Allahu Taala. Tarawehe ni swala ambayo inapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake, haipatikani katika miezi mingine. Tarawehe ni swala ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaswali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama riwaya ambazo kwamba zipo tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka katika usiku mmoja akawaswalisha tarawehe, na usiku wa pili na usiku wa tatu watu wakawa wengi sana. Bwana Mtume sallam akaogopa tena kutoka katika usiku wa nne kwamba huenda ikafaradhiwa hii tarawehe ikawa itakuwa na uzito kwa waja wangu. Mtume sallam alikuwa akitupenda ndugu zangu. Mtume alikuwa akitupenda sana na akitufikiria sana. Aona sio ikaja ikafaradhiwa tarawehe kisha ikawa ni uzito kwa ummati wangu kuiswali. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ima usiku wa tatu ama wa nne hakuwa ni mwenye kutoka kuswali. Masahaba siku ya pili wakamuuliza katika alfajiri, ya Rasulullah, tumekufanyia ishara zote ili utoke tuje tuswali, hukuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nilikuwa nikisikia zote zile mkifanya, lakini niliogopea isije tarawehe ikaja ikafaradhiwa juu yenu na ikawashinda ikawalemea. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu ambaye kwamba yuwabeba sikitiko likubwa sana kwa umma wake. Swala kama hii ikapita wakati wa Sayyidina Abubakar, ikawa ni vile vile watu wanaswali kila mmoja peke yake. Alipokuja Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, yeye ndio wa kwanza kuja kuiregesha swala kama hii, na akamwamrisha sahaba mtukufu Ubayy ibn Ka'b awaswalishe watu, kwa sababu alikuwa ni mwenye sauti nzuri, ana qiraa kizuri. Sayyidina Umar akamwamrisha Ubayy ibn Ka'b, akamwambia, sasa wewe utawaswalisha watu tarawehe kwa jamaa. Je, Sayyidina Umar alipomwamrisha Sayyidina Ubayy ibn Ka'b, alimwamrisha awaswalishe rakaa ngapi? Hadithi ambayo kwamba ameitaja As-Saib an Yazid asema kwamba kanu yaqumuna ala ahadi Umar bin al-Khattab fi qiyam Ramadhan 20 raka, walikuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakisimama katika zama za Sayyidina Umar wakiswali raka 20. Hii ndio utapata kwamba sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama sunna aliyotuwekea Sayyidina Umar, ambao kwamba itakuwa ni lazima ima amemwona Bwana Mtume Muhammad akiswali hizo 20, ama yeye ni ijtihadi kaona iwe 20, kwa sababu Sayyidina Umar hawezi kwenda kinyume na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye mwenyewe kufanya jambo pia ni sunna kwetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, fuateni mwenendo wangu mimi Mtume, sunna zangu na sunna za makhalifa wangu. Kwa hivyo tayari Sayyidina Umar alipowaambia watu waswali raka 20, moja kwa moja ni sunna, tunaipata kwamba ni sunna vile vile ambayo kwamba tunafaa tuifuate, na itakuwa tumeipata sunna hii kamil kutoka kwa Sayyidina Umar ibn Khattab. Je, maulama wanasemaje katika swala kama hili? Maulama wa umma ambao kwamba ndio mawarithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watueleza nini katika swala kama hili? Tuswali tarawehe vipi, rakaa ngapi ambao kwamba ndio usawa ama ndio sunna ama ndio usawa zaidi waliokuwa wakiswali maswahaba na tabiina na tabiina walikuwa wakiswali ngapi? Tunarudi kwa al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Majmuu al-Fatawa mujalladi wa 23 kurasa 112 asema thabata anna Ubay bin Ka'b kana yaqumu binnasi 20 raka, alikuwa Ubay bin Ka'b akiwaswalisha watu rakaa 20. Kwa hiyo unakuta bado mashallah, kumbe maswahaba wote na maimamu wakubwa kama hawa walielewa kwamba tarawehe ni rakaa 20, 20 rakaa. Liannahu kama baina almuhajirina wal ansar. Huyu bwana Ubay ibn Ka'b alisimama, aliwaswalisha muhajirina na ansar, hakuswali peke yake, waliomfuata ni muhajirina na ansar, masahaba watukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walam yunkirhu munkir, na hakuna hata mmoja katika wale masahaba waliompinga Ubay kwamba kwa nini umeswali 20 makosa? La, walimkubali kwa sababu ndio usawa, ndio sunna. Lao ingekuwa ni makosa, masahaba wakubwa kama hawa waliopigana jihad, walioitetea dini, waliomnusuru Bwana Mtume hawangekubali kwenda kinyume na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kule Ubay kuwaswalisha raka 20 ni moja kwa moja kwamba ndio sunna iliyothubutu. Faraa kathiru min alulama, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akasema kwa ajili hii ndio wakaona maulama wengi anna dhalika huwa sunna, kwamba hilo la raka 20 ndio sunna iliyothubutu sahihi kutoka kwa masahaba wema waliotangulia. Kwa hivyo Tarawehe ni swala ambayo kwamba yaswaliwa na inapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na idadi zake kama tulivyoeleza kutoka kwa maswahaba ni rakaa 20, na vile na mtu ni khiari, kwa sababu swala ya usiku ni swala haina kipimo, ni khiari ya mtu ukitaka kuswali 7, 8, 9, ni khiari yako. Almuhimu tuswalini, sio kupingana. Ikiwa mtu ameamua kuswali 7, 8 ni khiari na atapata neema, lakini tunazungumza kwamba ukamilifu wa usawa zaidi walioufuata maulama na waliofuata maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni raka 20. Imamu Nawawi katika kitabu chake Al-Adhkar, Al-Imamu Nawawi katika kitabu chake Al-Adhkar ukurasa wa 310 katika babu salatu tarawih asema hivi: ilam, jua, anna salata tarawih sunnatun, jueni kwamba swala ya tarawih ni sunna, biittifaqi ulamai, kwa itifaki, kwa makubaliano wa maulama wote katika dunia wote. Hakuna ulama hata mmoja aliyepinga kwamba tarawih si sunna, ni sunna. Wa hiya 20 rak'atan, na nazo ni rakaa 20. Huyu ni al-Imamu Nawawi ambaye kama ni katika maimamu wakubwa wa sunna pia wanaotegemewa, na yeye pia bado anatuelezea kwamba ni sunna tarawehe na rakaa zake ni raka 20. Ndugu Muislamu, tufanye bidii inshallah, tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tuhimizane kuswali tarawehe tukiwa majumbani. Msikiti tumefungiwa, lakini majumba tunayo. Tarawehe tuswalini inshallah. Utakavyo kuswali ni 20, ni 8, ni 10, ni ile khiari yako, lakini nimesema kwamba ukamilifu zaidi wa usawa waliouswali maswahaba na walivyoswali tabiina na walivyoswali tabiina na maulama wakubwa kina Imamu Shafi, kina Imam Ahmad, kina Imam Malik, kina Imam Abu Hanifa na wengineo wote walikuwa wakiswali 20. Itakuwa vizuri na sisi pia tukiwaiga hawa, kwa sababu hawa ndio wema wetu waliotangulia. Kwa haya machache, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.